Wemali wa Redeemed Gospel Church pale Makutano. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Mimi ndio patron wa youth na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kufika kwako. Mimi ni patron wa youth kwenye mkutano au ushirika wa wachungaji ambao unaitwa Mautuma Glory Land. Kwa hivyo tulikuwa tufanye huu mkutano mwezi wa 4, lakini tukahairisha, tukaonelea kwamba tuwe na rali ya siku mbili, leo na kesho. Na ninaamini kwamba umekuja na moyo wa kutarajia. Amen. Hallelujah. Our guest speaker is just on the way, coming anytime. He will be here and he will be taking over in the mighty name of Jesus. Now, I want us to start without wasting time. Maana muda wetu ni mchache. We have a very short period today and tomorrow, and at least we want God to speak to us, to minister to us before we go back to school next week. Amen. Hallelujah. Sasa nikisema amen na wewe unasema tu amen. Amen. Si ndio? Amen maana yake iwe hii, iwe hii, iwe hivyo. Now, our theme of this meeting, of this rally, is character and integrity. Character and integrity. Naomba niwekewe 1 Timothy 4:12. Make sure you register there, you write your name and your church, because we want to know the attendance. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Okay? Don't let anyone look down because you are young. Hiyo haiko full, let me. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Can we read together? Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love. Again, come up again.
Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity.
Amen. So, our theme is character and integrity. Say character and integrity. Tabia na uadilifu, au mwenendo na uadilifu. Tuko pamoja? Timotheo alikuwa kijana ambaye alikuwa mchungaji. He was young and a pastor, a bishop, And a preacher, but young, not married. The way you are just young, vile wewe ulivyo mchanga. Yeye alikuwa mchanga, lakini yeye ni mchungaji. Yeye ni askofu na mhubiri wa Injili. Kukurudisha nyuma kidogo, Timotheo mama yake aliitwa nani? Nani anaweza kujua mama ya Timotheo aliitwa nani? Aliitwa nani? Ha? Hello? Mama ya Timothy aliitwa Eunice. Aliitwa nani? Eunice. Na shosho yake aliitwa nani? Sema kwa sauti. Lois. Very good. Na mama yake alikuwa ni Mgiriki. Sorry, alikuwa ni Myahudi. Lakini baba yake alikuwa ni Mgiriki, mtu asiyeamini. He was unbeliever. Amen. Hakukuwa anaamini. Sasa mama yake Eunice anaamini, shosho yake anaamini, wameokoka, lakini baba yake hajafanya namna gani? Alikuwa hajafanya namna gani? Hajaokoka. Kuna uwezekano uko hapa, mama yako ameokoka na baba hajafanya namna gani? Hajaokoka. And you are a young man. Jua kwamba unatembea kwenye nyayo za Timotheo. You are walking, you are living like Timothy, who was young, the mother born again, a Jewish, and the father a Greek who was unbeliever, ambaye hakuwa anaamini. He was not born again. Something else to know about Timothy. Timothy was not circumcised because he was a Greek. Kwa hivyo yeye hakutairiwa. Ilibidi Paulo amtairi. Ndiposa Paulo anasema kwamba my son Timothy. Anasema my son who? Timothy. Mwanangu nani? Timotheo. Katika Timotheo 1 chapter 1 anasema kwamba Paul mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, na neema iwe kwako na rehema za amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo Timotheo alikuwa mwana wa kiroho wa Paulo. He was a son in faith of Paul. Alimchukua akamtahiri, maana hangelikubalika katika imani ya Wayahudi kama hajafanya namna gani? Hajatahiriwa. Jina la Bwana lisifiwe. Kutahiri katika kiroho inamaanisha kuokoka. Inamaanisha kufanya namna gani? Kuokoka. Maana wanaume wanapotahiri wanatolewa ile ngozi Ambayo ina uchafu, inaweka uchafu. Kwa hivyo tunatahiriwa mioyo, tunatolewa uchafu ndani ya mioyo zetu, tunazaliwa mara ya pili. Kwa hivyo, ewe kijana, ewe mwana ulio hapa, kuzaliwa mara ya pili ni lazima ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Na ukishatahiriwa moyo, ukishaokolewa na kukombolewa, sasa Mungu anashughulika na tabia yako, your character. Your, say, my character. My character. My character and integrity. Now, what is character and what is integrity? Character is who you are when no one is seeing you. When no one is. Character, tabia ni vile ulivyo wakati mtu yeyote hakuoni. Ni wakati gani ambayo mtu hakuoni? Kama wakati gani? Halo? Halo? Wangapi wamepitia kwa ofisi pale nyuma? Kuna ofisi nyingine iko pale. Haya, pale nyumbani wakati uliamka, ulitangulia kuingia kwa ofisi nyingine. Inaitwaje hiyo ofisi? Eh? Halo? Inaitwaje? Inaitwaje? Ah, si mseme kwa sauti. Choo, si ndio? Wakati ulienda hapo kwa choo, kuna mtu alikuwa anakuona pekee, alafu ukafanya namna gani? Halo? Wangapi waliacha kinyesi pale juu? Walienda pale juu wakawacha juu. Sasa character is what you do when nobody is seeing you. Are we together? When nobody is watching at you, when you are alone, when you are alone. Are we together, church? It is your habit and your values in action. Your habit and your values in action. Matendo yako, mwenendo wako, tabia yako in action. It is honest. Being honest, being kind when there is no gain. When there is no gain. It is self-control when no one is enforcing it on you. Self-driven, self-control, being honest of yourself. Unaenda kwa duka, wanakurudishia change zaidi, unasema hapana, tafadhali umenirudishia change zaidi. Being honest, that is character. Are we together? Are we together? Unajiangalia your character now?
Unatumiwa pesa kwa simu na wrong number, unarudisha. Wangapi wako na simu hapa? Kuna watu wako na simu hapa, si ndio? Hello? Wangapi wako na simu hapa? Be honest. Honest, honest, honest. Good. Hello? Character. Unapigiwa simu, unaulizwa uko wapi? Kama saa hii ukipigiwa simu ukiulizwa uko wapi, unasema uko wapi? Eh? Uko wapi? Church wapi? Mlimani. Lakini when you are not honest, unasema niko tu hapa. Niko wapi? Hapa tu. Hapo ni wapi? Halo? Kwa mfano wale wanatoka Ivona. Kuna watu wanatoka Ivona. Halo? Unapigiwa simu uko wapi? Unasema niko Ivona, lakini uko wapi? Mlimani. You have compromised your character. You have compromised your value. There is no honest. There is no what? You lack what? Honest. Are we together? Kwa hivyo Timotheo tabia yake alikuwa kijana, lakini Paulo anamwambia kwamba awe mfano kwa maongezi yake, kwa mwenendo wake, kwa usafi. Tutaona haya mambo matano ambayo inastahili awe kielelezo. Character. Let me continue speaking about character. Is something that builds with time. Inajengeka kwa muda. You build character with time. Character is not something that happens instantly. Kama umezoea kudanganya, kama umezoea, wangapi wanaendanga kwa choo kwa mahindi ya wenyewe? Mahindi. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanakulanga wanawacha vyombo kwa meza? Sasa unakuwa na hiyo mazoea. Amen. Through choices and what you tolerate from yourself. Kila ambacho unakubali kutoka kwako wewe mwenyewe. So character is something that is built. It is constructed. It takes time. It is not something that happens overnight. So you must build your character. You must allow God to build your character. To be honest, to be kind, to have humor, humility, love, to be genuine, to be truthful, to be trusted. Can you be trusted? Unapotumwa kwa duka, unarudishanga change? Wewe unarudishia mama change? Unarudishia mzazi change? Kama urudishi, then your character is wrong. Hello? Hello? Wakati unapewa pocket money, alafu unaitumia, haijaisha, umesema imeisha. You are building a wrong character, a bad character. So we have good character and bad character.
Bad morals. So as a young man, don't imagine that when you are 30 years, 20 years, 25 years, 40 years is when you will become honest, trustworthy, faithful, kind. No. You need to begin building your character straight away from now. You begin establishing your character, good morals, being straightforward, being real, being yourself, admitting when you are wrong, asking for forgiveness. Why are our schools being banned? Because of what? Because of what? Bad character, bad morals. And the Bible says bad morals ruin good character. So, a few among you in schools whose morals are bad, are negative, wanachoma shule, wanasababisha strike, wanaandika barua, wanaweka kwa ile box, inaitwanga box ya nini? Suggested box. Mr. Principal, tunataka diet ya nyama kila siku na tunataka entertainment mara tatu kwa wiki. Surely, is it time to have a good diet, to participate in entertainment, or it is time for you to study? Young people, huh? Nyama kila na mzazi wako hata hajamaliza kulipa school fees, na wewe unaandika nyama kila, hata kwenu nyumbani mnakulanga nyama kila siku. So that is a bad character. Greedy. It is what? Greedy. It is greedy. Nyama kila siku. So it is bad character that is ruining our schools, our institutions. Ninajua wale wa kuchoma dormitory wako hapa, si ndio? Bwana asifiwe. Hawako wapi? Hawako hapa, si ndio? So character, you need to build your character. Vile uko tu hivi na miaka ambayo uko nayo, uanze kujizoesha kuwa mtu wa kusema ukweli, kuwa mtu wa tabia nzuri, kuwa mtu mwadilifu na mwaminifu. Kwa usemi wako, ukiulizwa uko wapi, unasema mahali uko. Bwana asifiwe sana. Usemi wa mwenendo wako. So character is like soil. It determines what kind of a person you grow there. It's like what? Inapaliliwa. Inafanya namna gani? Inafanyaje? Inapaliliwa ili iwe bora. Usingojee, usitarajie kwamba ukifika miaka 40 ndio utakuwa mtu wa kusema ukweli na wa tabia nzuri. Hapana. Anza kupalilia tabia zako nzuri wakati huu. Be honest.
Be kind, be truthful, be faithful, be trustworthy. Begin practicing those values. Kuwa kijana aliye mwaminifu. Usingojee utakuwa mwaminifu kwa mambo ambayo ni makubwa. Maana Biblia inasema mtu asiyekuwa mwaminifu kwa madogo, hata akipewa makubwa hatakuwa nini? Mwaminifu. Unapewa shilingi 50, uende utoe sadaka, unaenda unafanya change, unapeleka 10, 40 unaweka wapi? Unaweka wapi? Kwa mfuko. Hiyo ndio utaenda nayo pocket money. Tena utadai pocket money. Wewe ni mjanja, tabia yako ni mbaya, tabia yako imeoza. Wewe ni nani? Wewe ni mjanja na unajichimbia kaburi. Kuna wengine wanaiba paka na mboga, wanawacha ile siku wamepika nini, ile mboga mzuri inaitwaje? Nyama, si ndio? Alafu wabakishe. Wewe unaenda unafanya magani? Unakula. Sasa hiyo ni character ya wizi. Ni character ya nini? Ni character ya nini? Wizi. Na Biblia inasema wezi hawataingia mbinguni. Nimeongea kidogo juu ya character. Let me speak about integrity. Integrity. Integrity is character in motion. In motion. Integra, it means whole, undivided. So integrity, it means your inner values. You know, character itself is the outside. Okay? Huwa inajionyesha wapi? Nje. Lakini integrity iko wapi? Imejengeka wapi? Imejengeka wapi? Halo? Bwana asifiwe. Imejengeka wapi? Ndani. Ndani ya moyo wako, ndani mwako. Maana Biblia inasema kwamba kilicho ndani ya mtu ndio huwa kinamtoka. What is inside you? Kwa mfano, kama mtu ni mtu wa matusi, kama ni mtu wa nini? Wa matusi, si ndio? Matusi ni karakta mzuri. Matusi ni tabia nzuri. Na matusi inatoka wapi? Inatoka wapi? Ndani, si ndio? Inatoka wapi? Ndani. So integrity means your inner values, your inner reaction, and it will show up. Hata ujifanye namna gani, inafanya namna gani, it will show up, itajionyesha. Kama wewe ni mtu wa matusi, utafinywa, utakanyagwa mguu na utafanya namna gani? Utatoa nini? Utasema wewe ng'ombe, wacha kunikanyaga. Umeshawahi sikia watu wakiambia wengine wao ni ng'ombe? Anaambia mwenzake, wewe ni ng'ombe, wacha kufanya namna gani? Halo? Halo? Mwenye ameukanyaga ako na miguu mingapi? Ako na kichwa kama ya mikono kama ya, lakini unamwambia wewe ng'ombe, wacha kufanya namna gani? Kunikanyaga. Imetoka wapi?
Mwambia tu, ai, umenikanyaga, na yeye akwambie pole, I am sorry. Lakini na yeye anakwambia na wewe hata uoni, na wewe hata ufanye na nani, wewe ni kumbafu, hata wewe na hauoni, umekanyaga na wewe hauoni. Are we together, young people? Tuko pamoja? So integrity inatoka ndani, ni uadilifu, ile uwazi, values and the outer actions line up. They cannot split. It shows up as keeping promises even when inconvenient. Can you keep your promise when even if it is inconvenient? Admitting when you are wrong. Refusing to cut corners just because you cannot. Integrity. Uadilifu. Kwa hiyo vinaenda pamoja. Character and integrity go together because character is the outside show built after long time. And integrity is how you are inside your heart. Inside you, your heart. Bwana asifiwe. Integrity is the structural beam. Aha. Hapa kuna beam yoyote kweli? Wangapi wanafanya art? Drawing and design? Hakuna watu wa architecture hapa? Jamani. Okay. Unaona hii? Hii inaitwaje? Hii si beam. Hii ni column. Ni nini? Ni column. Beam ni ile ambaye ya kupita hivi. Kwa mfano kwa hii nyumba, unaona hii? Unaona hii frame imetoka hapa ikienda hivi. Inaitwa tie beam. Tie beam. Alafu ukienda kwa gorofa, wangapi wameona gorofa? Utaona chuma zimefungwa na zimekorogewa hivi. Zingine hivi. Hata hii linto hii inaitwa linto, si ndio? Si ilikorogewa kwa madirisha. Hiyo ni nini? Ni beam. Sasa integrity is the structural beam, while character is the structural corner or a pillar. Pillar. The beam. Are we together? If it cracks, the whole thing falls apart. No matter how talented or charismatic you are. No matter. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri, mwombezi mzuri, mhubiri mzuri, lakini tabia nini? Kwa mfano, mhubiri mzuri kama mimi, chakula kinaletwa kwa meza, si ndio? Okay? Mnaona tumefika kwa meza. Wangapi wanaona meza? Anataka uone meza, tumekaa kwa meza, si ndio? Halo? Sijanawishwa na tayari ninaanza kukula. Unaonaga watu kama hao? Hawako hapa, si ndio? Haya. Unanawa kwa meza imewekwa Nyama imewekwa kuku, imewekwa mboga. Jamaa anashika nyama mkono hii, anashika kuku mkono hii, eh? Na ugali, si ndio? Amemega ugali hivi na nyama mkono hii na mkono mwingine imeshika kuku. Unaonaje hiyo tabia? Tabia ya ula? Tabia ya nini? Tabia ya nini? Ya ulafi. Kwa hivyo kama kijana, mwenendo wako haustahili uwe na ula. Hey, ulafi ni inafanya wamewekea mwenzako chakula, wewe unakuja unakula mboga yote. Tuko pamoja? Unakula mkate, unamalizia mwenzako. Sasa hiyo tabia mnatoka naye nyumbani, mnaenda naye wapi? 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine ni mchoyo. Ana tabia ya nini? Ya uchoyo. Hawezi akakula na mwenzake. Ukitaka kujua mtu ni mchoyo, ukimpatia maandazi ngapi? Mbili. Alafu mwambie anipatie kwa moja. Anakwambia hapana, si umenipa. Huyo mtu ni nani? Na ataendelea na huo uchoyo maisha yake yote. Integrity. So, character without integrity. You have good values, but you compromise. Compromise them under pressure, when you are under pressure. Ndio sababu mkiwa under pressure shuleni, you compromise your character. Nasema hatutaki mitihani. Haya mambo ninaongea mjasikia ama mjasikia? Mmeyasikia? Eh? Unaambia mwalimu hatutaki, sitaki nini? Mtihani. So your character, when you are under pressure, how do you behave? Ukipigwa na wenzako ama na mwenzako ama ukikosewa na mwenzako, how do you behave? Akirusha ngumi na wewe pia unafanyaje? Eh? Unafanyaje? Eh? Pia na wewe unarusha ngumi. Akirusha neno na wewe pia unafanya namna gani? You are under pressure. Akisema wewe ni mjinga kama mama yako, na wewe pia unasema hata pia wewe ni mjinga kama nani? When you are under pressure, how do you behave? How do you react? How do you respond? How do you act when you are under pressure? That is your character. That is my character. When you are angered, iko wajamaa wanaweza kukasirika mpaka wanapasua glass. Na ni watoto tu. Na ni vijana kama nyinyi tu. Unakasirika mpaka unafanya namna gani? Unakuja nini? Glass. Unakasirika mpaka unaenda unamwaga maji ya kuoga. Wengine wasifanye namna gani? Wasioge. Character. That is your character. I'm speaking about character and integrity. Because iko ndani wapi? Kwa moyo. Kwa hiyo inajitokeza nje. Inajionyesha nje.
Kwa yale matendo ambayo unayatenda, kwa vile tabia ambazo unazifanya. It is very rare you can be consistent well for long if your underlying character is hollow. It becomes performance. Bwana asifiwe. Tabia zako wakipost, will you stand with them? Utasimama na hiyo tabia? Utasema kweli ni mimi? Lakini si unasemanga sio mimi. Nani alichukua sabuni ilikuwa hapa? Sio mimi. Na ni wewe. Na ni nani? Nani alichukua pesa ilikuwa hapa? Sio mimi. Ni nani? Nani alikuwa anapiga kelele darasani? Na imesikika tu vizuri. Wakati mwalimu anakuja kuuliza unasema sio mimi. Na ni nani? Ni wewe. I wish CCTV ingewekwa pia darasani. Alafu unaonyeshwa ni wewe. Unaonyesha wewe ndio. Huyu si ni Kevin. Angalia vile amepanua mdomo. Angalia vile ana shout. Huyu si ni Kevin analala kwa preps. Nani alikuwa analala? Sio mimi. Hello? Bwana asifiwe sana. So 1 Timothy 4:12, nataka turudi hapo, is Paul's direct coaching to Timothy who was pastoring in Ephesus. Timotheo ndio hatuambiwi miaka yake, lakini the Bible calls him young. Inamuita nani? Inamuita nani? Young. Mtu asidharau ujana wako. Anasema anaitwa kijana. Kijana ni mtu ambaye hajaoa, sawa? Halo? Ni mtu ambaye hajafanya namna gani? Hajaoa ama hajafanya namna gani? Hajaoleka, si ndio? Huyo ni nani? Na Paulo anamwambia mtu asidharau ujana wako. Kama unataka usidharauliwe, yaani wewe ni kijana lakini ukiwekwa katikati ya wazee unaonekana, unapatikana mtu ambaye ana hekima, ana usemi mzuri, ana maendeleo, ana mwenendo mzuri, hawatakudharau. Ingawa wewe ni kijana, lazima uwe kielelezo. Uwe nini? Don't let anyone look down on you. Mtu yote asidharau ama asikudharau kama kijana. But set an example. Uko na Message Bible? Uweke kwa Message Bible. Set an example. Weka mfano ulio mzuri. Kuwa kielelezo. Lazima kama vijana tuwe vielelezo makanisani, shuleni, pale nyumbani. Message Bible. Teach believers with your life. Inaongea teach other believers with your life. Maisha yako, mwenendo wako, hali yako, ufundishe wengine.
Ukiwa pale shuleni, ukiwa pale kwa soko, ukiwa pale kwa mpira. Wangapi wanaonanga mpira ya Arsenal? Mashabiki wa Arsenal? Wacha kujifanya. Nimeona wengine pale wako pale mashabiki wa Arsenal, wa Manchester, wa Chelsea. Sasa ukiwa kwa hiyo hall, wewe huwa una behave namna gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni shabiki wa nini? Wa Arsenal. Pale shuleni ukiwa kwa mpira, kama unacheza, ukikanyagwa, huwa una react namna gani? Be an example to other believers. Kuwa kielelezo. Uwe nini? Kielelezo kwamba alikanyagwa lakini hakupigana, hakuzusha, hakufanya namna gani? Our society is being destroyed kwa sababu ya watu ambao sio vielelezo kwa mwenendo wao, kwa usemi wao, kwa tabia yao, kwa utakatifu. Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo, number one, kuwa kielelezo kwa usemi. Be an example by what? Teach believers with your life. By what? Maneno, usemi wako, maneno yako yasitoke matukano katika kinywa chako, yasitoke maneno mabaya ya kuudhi, bali ya kujenga, ya kusaidia wengine, ya kuwahimiza wengine, ya kuwainua wengine. Hello? What you say matters. As a young man, as a believer, what we say, it does what? No gossip, no harshness, empty arguments, mabishano ambayo hayana nini? Hayana nini? Faida ama maana. So maneno ya Timotheo yalikuwa yawe ya ukweli, yawe na neema ya kujenga wengine. Maneno yako ni ya kujenga wengine, inastahili maneno yako yawe ya kufanya namna gani? Kuna watu we call inciters. Unajua to incite? Wachochezi, chochezi. Hata wengine wanachochea wenzao pale nyumbani. Leo hatukuli mboga. Leo hatufanyi namna gani? Halo? Shuleni unachochea wengine tusiende wapi? Darasani. Unachochea wengine tukatae huyo. Wengine? Halo? Unachochea wengine. Unajua ni vizuri kuwako na boyfriend. Ni vibaya? Ni vibaya kuwako na boyfriend ama girlfriend? Ni vibaya? Wangapi hawana boyfriend? Wangapi hawana girlfriend? Hauna? Yaani nyinyi mko nao? Sasa hamjabeba mikono. Haya, nirudie tena, si ndio? Wangapi wako na boyfriend? Wangapi hawana boyfriend? Kama huna boyfriend, beba mkono. Wadada? Am I communicating?
Halo, wewe kama kijana ni makosa kuwa na nini? Na boyfriend au girlfriend. Ni vizuri kuwa na rafiki lakini asiwe boy au girlfriend. Are we together? Are we together? Sasa kuna wale wengine wa kuchochea na kuincite. Anakuja na kuincite, anakuambia you are not normal if you don't have a boyfriend or a girlfriend. Wewe hauko normal. Wachochezi. Na uchochezi inatoka wapi? Kwa maneno, si ndio? Inatoka wapi? Kwa mdomo. Maneno ya nini? Ya uchochezi. Usiwe kijana wa kuchochea wengine. Unachochea wengine wanapigana. Unachochea wengine wanafanya maafa. Unachochea wengine kutofanya assignment. Unachochea wengine. Msikubali kupigwa kiboko. Msikubali. Lakini maneno yetu yanastahili kuwa na neema. Yawe na nini? Yawe na nini? Neema. Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo awe mfano kwa kwa nini? Kwa usemi. By what? By what? Number one. Number two, in love. Agape love. You are not selfish. You can sacrifice. Not favorism. Timothy was to lead with compassion, with love, not selfish, by sacrificing. Are you a sacrificer? Amen. Wangapi hapa wako high school? Siku hizi inaitwa senior school. Senior school? Senior school. Inua mikono hivi hivi. Good. Kwa senior school mko na CU, si ndio? Mko na nini? Na umepewa pocket money. Kama wewe ni mwadilifu na una upendo, unachukua kwa pocket money, unatoa nini? Unatoa nini? Unatoa nini? Kama hautoangi sadaka kwa Christian Union, hata kanisani, wewe hauna upendo. Wewe sio kielelezo kwa upendo. Unastahili kuwa kielelezo kwa upendo wako. Wapende hata wale ambao hawakupendi, wale ambao hawakutakii mazuri, wale ambao ni maadui wako, wale ambao wanakupinga. Uwe kielelezo kwa upendo kama kijana. And you grow in that love. You mature in that love. You be established in that love of sacrificing, not being selfish. Kama chapati ni moja, imebaki moja, mnaweza katana wawili ama watatu, mfanye mna gani? Mkule nini?
Chapati. Tuko pamoja? That is love. That is what? Love. In faith, be marked by trustworthiness and conviction in faith. Lazima uwe kielelezo kwa imani, imani yako. Haustahili uwe kijana ambao unasukumwa kwenda kanisani. Maana imani inapatikana wapi? Tunaipata wapi? Tunaipata wapi? Imani inalelewa na kukuzwa wapi? Si ni kanisani? Kama wewe ni kijana ambaye unasukumwa, wewe unahepa kwenda kanisani, unahepa kwenda kwa ibada, unahepa maombi, wewe hauwezi kuwa kielelezo kwa imani. Inastahili umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako, na uwe kielelezo kwa imani. Wewe haukosi kwa ibada, haukosi kwa Christian Union. Uwe kielelezo. Paulo anamwambia Timotheo, mtoto wake katika imani, kwamba awe kielelezo kwa imani. Uonyeshe imani kwamba unampenda Mungu, unapenda watu wa Mungu, unapenda ibada, unapenda kuabudu, unapenda kutoa. Kwa ibada wengine wanasema chezea Bwana, chezea, chezea, na yeye tu ni. Wengine wanaruka na yeye anafanya namna gani? Anaangalia wengine. Wewe sio kielelezo. Unastahili uwe nini? Kielelezo kwa imani. In purity. Amen. Eh? By love. Sasa maneno ndio yale. Kwa hiyo teach believers with your life, by what? By demeanor, by love, by faith, and by integrity. Integrity, purity. Another word for integrity is purity. Is what? Keep your personal life above reproach. Your personal life beyond reproach. Avoid sexual immorality. Your life should be devoid of immorality. What is eating young men in our days is immorality. Is what? Is what? Is what? Immorality. Sexual immorality. Dhambi ya ngono. Ngojea hadi wakati ya kuoa na kufanya namna gani? Na kufanya nini? Na kuoleka. Na upewe ruhusa. Lakini nje ya hiyo ni dhambi ya zinaa. Dhambi ya nini? Unajichafua, unajiharibu. Vijana mnasikia? Toroka. Kuna jamaa katika Biblia anaitwa Yusufu. Joseph alitoroka dhambi ya zinaa, kaacha mavazi. It costed him, akafungwa jela. Lakini baadaye Mungu akamkumbuka, akamuinua, Ya zinaa, ewe kijana. Maana Biblia inasema dhambi yoyote ambayo mtu, dhambi ya zinaa mtu anafanya ndani ya mwili wake. Toroka dhambi ya nini? Ya zinaa. The sin of immorality. Be pure. Our girls, are you there? Wasichana wangu mko? Yes. Wacha kuvaa skati fupi mpaka hapa. Halo? Hasa kama umevaa skati fupi hivi, wale vijana waovu wakati wanakuona tuna wanapiga nini? Wanakupigia nini? Vaa neatly, vaa vizuri. Eh? Si nguo yako iwe tu mzuri. Ikiwezekana ipita hapa kwa magoti, ifunike uchi wako, si ndio? Unasikia wasichana? Unasikia wasichana? Vaa nguo ya kufunika uchi wako hata wakati umekaa kama hapa kanisani. Okay? Si ndio? Unakaa. Unakaa vizuri. Si ndio? Halo? Sio unakaa na nguo inafika hapa, si ndio? Alafu unakuja na nyingine, leso nyingine unafunika hapa. Are you getting me, young people? Vaa tu nguo wakati umekaa hivi, ifike wapi? Ifunike wapi? Ifunike wapi? Magoti. Nimehubiri sijahubiri? Nimehubiri sijahubiri? Kwa sababu sehemu zako za siri hazistahili kuonekana na kila mtu. Unastahili kufanya namna gani? Kufunikwa. Wakati you expose yourself, then you are ushering in sexual immorality. Tamaa, unaamsha tamaa. Hata kama zilikuwa zimelala zinafanya namna gani? Zinafanyaje? Wewe unaonaje mtu apita hapa akiwa uchi? Unaonaje? Halo? Halo? Kwa upande wa fedha, uwe mwadilifu. You can handle money faithfully, trustworthy. You can be trusted with money. So many young people cannot be trusted with money. Uwe kielelezo in purity, in integrity, kwa uadilifu. Unaweza ukaaminiwa pesa, vitu. Unaweza ukaaminiwa chakula. Unaweza ukaaminiwa mambo. Integrity, uadilifu kama kijana. Begin practicing integrity, purity, usafi. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watafanya namna gani? Watafanyaje? Watamuona nani? Mungu. Practice integrity, purity in your work, in your activities.
There at home, in the church, at school. We are living in a society that is lacking integrity. Everything has been eroded. Ni kama mchanga ambao hauna rutuba, hauwezi kuzalisha. Kama hakuna rutuba, hata mahindi iwe ya grade, mahindi certified, ukiipanda na ule mchanga hauna rutuba, hiyo mahindi itamea, lakini haitazalisha. Itafika mahali fulani hapa itahunya. Unajua kuhunya? Eh? Inakuwa katumani, haiendelei. Hautaendelea kama hauna integrity. Kama hauna nini? Integrity. Na tulitangulia kusema integrity na character ni vile ulivyo, how you are, who you are, your behavior after long time. It doesn't matter even when you are under pressure. You know what? Timothy's father was not a believer. Kuna uwezekano alikuwa anavuta sigara. Alikuwa anavuta nini? Kuna uwezekano alikuwa anavuta nini? Na kuna uwezekano pia alikuwa mlevi. Na angaambia Timothy, Timothy, shika shilingi 10 uende kwa duka uende nunulie nini? Sigara. Timothy anatii, maana ni baba amemtuma, anaenda ananunua sigara, lakini yeye hafanyi namna gani? Haivuti. Yeye hafanyi namna gani? Maana ako na integrity, ako na uadilifu, ako na unyovu wa moyo. Pombe kuna uwezekano walikuwa wanatengeneza huko kwao. Hata kiwango ambacho Paulo alimwambia akunywe kidogo kidogo kwa sababu ya tumbo lake. Si Timotheo aliambiwa akunywe kidogo pombe. Halo? Hebu leta hiyo basi. Timotheo aliambiwa akunywe kidogo wine kwa sababu ya tumbo lake. Kwa hiyo inaonekana yale mazingara ilikuwa mazingara ya nini? Ya pombe. Lakini hakuwa mlevi. Bwana asifiwe sana. Awe mfano, awe kielelezo. Kijana, chagua kuwa kielelezo. Chagua kuwa nini? Kielelezo, ili mtu yeyote asikudharau. You know, Jesus at the age of 12, at the age of 12, he was in the synagogue reading the scriptures, mingling with the Jewish, the Pharisees, at 12 years. There is a king in the Bible who began ruling at 7 years. Kwa naitwa nani? At 7 years. Nani ako na miaka 7 hapa? Miaka 8? 9? 10? Hakuna mtu wa miaka 10 hapa? Si nimeona wale watoto wale. Kuna miaka ngapi tofauti? Huh? At 7 years anakuwa mfalme. You can reign. You can rule. Though you are young. Age doesn't matter. What matters is your character. What matters is your integrity. Are we together, church? Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hallelujah, hallelujah. Amen. He was to set an example, a pattern of life. Okay? So, age is not an excuse for you. Set an example, a pattern, mold a pattern that is going to be desired by others. Wanasema ukiangalia ule Kevin, ukiangalia ule Tom, ukiangalia Mercy, wale wengine ambao wako juu wanasema mimi nataka niwe kama Mercy, mimi nataka niwe kama Tom, maana mfano wako ni mzuri, pattern yako ni nzuri. You have set an example, a pattern, you have molded a pattern that cannot be easily destroyed. And you will be respected. Utaheshimika. Utaenda kila mahali utakaribishwa. Halo? Utafanya namna gani? Wangapi wanaweza kukaa na watu ambao sio wazazi wao? Kwa hiyo umri ambao uko nayo na kukubalika. Wangapi wameendako kwa Hoza wakakaa huko? Kwa Hoza? Kwa Senje? Hamwendangi kwa Hoza? Kwa mjomba? Yaani kuna watu wakienda kwa mjomba siku wiki moja, mjomba anasema huyo hapa, huyo hapa, arudi wapi? Arudi wapi? Kwa sababu ya nini? Tabia. Ndio sababu mimi napendanga sana my son is here. Amekalia wapi? Simama bwana wakuone. Anaitwa Emmanuel Ebenezer. Ako form 3. Ninapendanga sana wakiwa nyumbani. I enjoy wakiwa wapi? Wakiwa nyumbani is not a burden. It's not what? Lakini kuna wazazi, wewe ukiwa nyumbani you are a burden. Anasema shule zifunguke haraka urudi wapi? Shule zifunguke haraka muende, muende, mmetuchosha. Unakula ugali mwingi, unachoma mahindi nyingi. Hamfanyi chochote, mwende wapi? Can you just imagine? Na hivyo ndio unapoendelea kukua, hata ukishamaliza shule unaenda mahali unakuwa rejected. Unapewa kazi unakuwa rejected, unakataliwa. Kwa sababu ya tabia, your character. Wewe hauna uvumilivu, you are not patient, you are not productive, you have no humility. Wewe sio mvumilivu. Sukari ikikosa kwa chai unamwaga, unasema sikunywi. Wewe sio nani? Wewe sio nini? Sio mvumilivu. Kitu ikikosekana pale nyumbani, wewe unazusha. Wewe unafanyaje? Unazusha. Wewe hauna tunda la uvumilivu. Patience and kindness, they go together. Kindly. You must mold yourself. Allow God to mold you, to mold your character. You leave the negative character, the bad character, Bad behavior. Haya, kuna vijana mgeni anakuja nyumbani hawatawahi fanya namna gani? Kumsalamia. Hawajui kuamkia. Ni kuamkia. Kiswahili kizuri ni kuamkua, si ndio? Kuamkua. Good. Unapita tu kwa wageni, unapita tu watu kwa njia, wewe hausalamii watu. Tabia, ujue kusalamia watu, si ndio? Halo, ujue kufanya namna gani? Kusalamia watu, kuamkua watu. Habari fulani wa fulani mzuri. Halo, halo. Haya, kuna watu wamekushinda umri, sawa? Unakuta wewe unamwamkia tu, habari Tom. Na Tom sio rika yako. Tom ni kama baba yako. Inastahili umwamkie namna gani? Habari baba fulani, habari mzee, habari mama, habari dadi. Tabia nzuri, character na usafi na humility, unyenyekevu. Vile unaamkua watu, vile una treat watu, the way you treat people shows humility, kindness. Be patient with people. Be patient when you are in school. Be patient when you are in college. Be patient with everything. Be patient with the people. Be patient with your parents. Kuna wengine hata wanaambia mzazi, maana ameitisha hii, ameitisha hii, ameambiwa hii utapata, hii utapata, hii utapata. Anaambia mzazi, kwani nilikutumia barua unizae? Hawa wako hapa, si ndio? Hawa wanasemanga hivi wako hapa, si ndio? Lakini si mmewasikia hapo? Anauliza mzazi, nilikutumia nini? Barua unizae. Halo? Hata unajua wewe kesho utakuwa mzazi. Na sio kila kitu kitakuwa sawa mara moja. Wale walikuwa kwa kanisa hii miaka 5 ambayo ilipita, tulikuwa na hii kweli? Tulikuwa na hii? Tulikuwa na hii? Tulikuwa na hii? Lakini with the time there is improvement. Hello? There is what? There is always where we start in life. Understand that we start somewhere and we shall not remain there. There is always insufficient. Kuna uhaba. In our time sisi tulisoma, tukienda shuleni tulikuwa tunatembea miguu chini. Miguu wapi? Chini. In primary. Unavaa viatu ukienda secondary. Na tena utavaa kiatu kimoja from form 1 mpaka form. Hello? Kwa bahati mbaya ikushindie pale katikati, eh? Utaendanga nayo imekaa hivi tu. Imekaa hivi tu. Hello? It is not like your time. You see, things have improved. Things have done what? They are better. So always understand things will be better. So be patient with people. Be patient with your parents. Your character should portray patience. Nimeona vijana wengine wakishout. Wanafanya namna gani? Hata wanaambia mhubiri, time Time out. Mhubiri amealikwa shuleni kuhubiri, wanamwambia time. Hiyo hamfanyangi makanisani, lakini kule shuleni time, time out, wanamwambia kaa chini, they shouting. Sasa hiyo character tunaona inasambaa, imeenda kwa platforms za social media. Ukienda kwa platforms za social media, WhatsApp, Facebook, Instagram, ni matusi, ni matusi, matusi everywhere because of bad character. Bad. It doesn't matter where you have been born, because Timothy was born in a family of a mother who believed and a father who never was a believer. But he came out with a good character. He became a preacher of the gospel. He became a young pastor. He became a bishop in Ephesus. Mwangalizi, bishop ni yule anayeangalia makanisa. Makanisa 3, 4, 5. Mwangalizi. Yet he was not married, a young man. Amen. Bwana asifiwe. How many want to be a good example? How many want to be admired? You can be admired. Amen. You can be admired. You can be a good example. Yaani wewe pale kanisani ukiondoka, ukifanya namna gani? Halo, wewe ni kijana, ukiondoka inajulikana you are felt. Welcome Pastor. Tupigie Pastor makofi, amefika. Let your presence be admired, be felt where you worship, at school. When you leave, people can cry. When you are not present, inajulikana fulani hakuwa wapi. But you know, some of us, we are not felt. Uwe kanisani usiwepo, eh? Nobody cares. No, nobody feels. Nobody admires you. Amen. Wapi ile kijana alikuwa anacheza? Pigia huyo makofi. Bwana asifiwe sana. Na wewe just imagine umekuja tu kanisani umekaa. Ni lazima yeye peke yake awe ndo kucheza hii. Lazima awe yeye peke yake. Eh? Hello? Inastahili wale wa kanisa hii karibu wote mnajua kucheza nini? Hello? Because you have time. You have time to practice to play these drums. You have time to practice to play this keyboard. Na kama hauko kwa uchezaji wako ule wa ustadi, inatambua. Neno kama ni nani? Victor. Victor hakukuwa. Bwana asifiwe sana. Character haimaanishi kwamba wewe unakaa tu wapi. Usafi na unyovu haimaanishi unakuja tu kanisani na unakaa alafu unaenda.
Bwana asifiwe sana. Haleluya vijana. Haleluya. You need to be felt. Your presence will be felt. You need to be admired. They are in church. They are at home. You need to be admired. Your absence will be felt that you are absent. You are not there. Because of your good character, your integrity, how you handle things, how you handle people, how you handle your fellow youth, your fellow brothers and sisters. We have some brothers and sisters ambao hawawezi wakakula meza moja. Because of what? Character. Because of what? Because of what? So Timothy decided, even though he was young, but he was trusted. He was faithful. He was not shy. This is why Paul is saying, I have no one like you. In Philippians chapter 2, verse 20. I have no one like you who cares. Do you care? Hello? Do you care? Wangapi wana ng'ombe nyumbani? Wangapi wana ng'ombe? Mbuzi? Kondoo? Do you care for them? Unajua kukamua? Eh? Unajua kukamua? Just imagine hii miaka uko nayo hujui kukamua. Hello? Na ng'ombe iko wapi? Yes, that is Timothy. I have no one quite like Timothy. He is loyal and genuinely concerned for you. Go in that church. Go and care that church. Be an example in your speech. Be an example in love. Be an example in purity. How you live. Can you be trusted? So Timothy was young and loyal. He was teachable. Have a teachable spirit. If you want your character to grow and have a good character, have a teachable what? Sema teachable spirit. A teachable spirit. Yes. Wewe unaweza fundishwa. Ukubali kufundishwa. Kubali kukaa chini ya mafundisho pale kanisani. Mafundisho mazuri. Kubali kufundishwa. Pale shuleni ufundishwe. Pale nyumbani uelekezwe. When you are loyal and teachable, your character is up to standards. You will be admired. Kama wewe ni msichana, eh? Hello, you are admired by boys. Okay? Not only boys. Hata mimi kama baba ninasema, kijana yangu, unaweza oa msichana kama yule. Hello? Hello? Because you are admired, your character is up to date. I want us to stand up so that we can pray as I usher in praise and worship team.
Praise and worship team. We shall have a break of about 5 minutes. Then we enter into our second session. Let us pray.